Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Huko mkoani Dodoma, mchezo uliokutanisha Dodoma Jiji dhidi ya Yanga uliweza kumalizika kwa upande wa klabu ya Yanga kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini pia mchezo huo ulikuwa kama haueleweki hivi, ni kutokana na aina ya mabao ambayo waliweza kuyafunga Yanga. Goli la kwanza ni la Kideoni ambalo liliweza kufungwa na Dickson Ambundo, lakini pia goli la pili ndilo ambalo lilianza kuzua utata, wengi wakiwa wanazungumza kwamba huenda mchezo huo ulikuwa na masuala ya rushwa, kwani ukitazama namna ambavyo golikipa anaocheza mpira ule na mara pili anachofanya, alifanya mistake ambayo huenda wengi hawakuweza kuamini kwamba golikipa yule angefanya vile. Baada ya kuzua utata kutokana na aina ya goli, moja kwa moja wakaenda kutazama, mbona ilikuwa ni offside kutokana na wachezaji wa Yanga tayari wawili walikuwa wapo karibu na golikipa, lakini wakati Zawadi Mauya anapiga shuti, Fiston Mayele pamoja na Dickson Ambundo wote pia walikuwa offside. Lakini upande wa mwamuzi, yani line one Kibendera, upande wa Frank Komba akaweza kuweka kati. Lakini pia upande wa wachambuzi wa soka nao pia wakaweza kuzungumza mambo mengi kutokana na aina ya goli hilo. Upande wa Privadinho aliweza kuandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ilikuwa ni counter offside kutokana na namna ambavyo ilikuwepo, kwamba golikipa alishindwa kuucheza mpira kwa ufasaha zaidi kutokana na uwepo wa wachezaji ambao walikuwa wapo offside, hivyo ilistahili kuwa offside. Lakini pia tuliona Shaffih Dauda naye pia aliweza kuandika kwamba ni matatizo ya kibinadamu yanaendelea kwa upande wa waamuzi. Ali Kamwe pia naye aliweza kuandika kwamba alishangaa ni kwa nini upande wa kibendera Frank Komba alinyenyua kibendera na kukishusha chini na kuweza kuruhusu kwamba moja kwa moja goli hilo ni goli kwamba ni halali wakati lilikuwa sio halali. Sasa baada ya matukio hayo ya mchezo huo limeweza kuibua TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, wameweza kutoa neno baada ya mchezo huo kuleta sintofahamu, huku maneno yakiwa ni mengi kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata, wengi wakiamini kwamba huenda masuala ya rushwa yakawa yanafanyika upande wa mpira wa miguu ndani ya hapa Tanzania. Upande wa TFF, ofisa habari Clifford Mario Ndimbo ameweza kueleza kuwa kwa sasa shirikisho la mpira wa miguu TFF wameweza kuzipa taarifa klabu zote za ligi kuu, endapo itaonekana kwamba kuna masuala ya rushwa, basi kuna timu zitashushwa daraja. Ya maana kwamba wameeleza kwamba wanafuatilia kwa umakini, huku pia wakiangalia michezo yote kwa umakini zaidi. Endapo kuna timu ambazo zitakuwa zinafanya makusudi au kupewa rushwa, basi timu ambayo itakuwa imetoa rushwa na timu ambayo itakuwa imepokea rushwa, basi moja kwa moja zitashushwa daraja. Hiyo ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Bwana, mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji kutokana na aina ya magoli, lakini pia kwa upande wa waamuzi kwamba hawakuwa sahihi, hivyo tayari taarifa zimeanza mapema kwamba mambo yameanza kufuatiliwa, kwa sababu huku mwishoni kunakuwa na mambo mengi. Mambo ya upangaji matokeo huwa inatokea huku mwishoni mwishoni. Timu inataka kushuka daraja au imeshashuka daraja, inakutana na timu ambayo inataka ubingwa, basi wanacheza ovyo. Timu ambayo inataka ubingwa wanashinda kiurahisi. Basi ikionekana kwamba kuna timu imefanya hivyo, basi moja kwa moja zitashushwa daraja, na sheria ni kwamba unashushwa madaraja mawili. Yaani kama uko ligi kuu, basi moja kwa moja unakwenda ligi daraja la kwanza ambalo tunaliita kama first one. Kwa huku kuna championship pamoja na League 1, maana kwamba utapelekwa moja kwa moja kwenye upande wa League 1. Ndio sheria namna ambavyo ilivyo. Kwa hiyo TFF wameweza kutoa taarifa kuhusiana na hilo. Kwa upande wako pia, unadhani kwa michezo ambayo inafuata kutakuwa na masuala ya rushwa, kwa sababu timu zote Zinaonekana zinapambania kwenye upande wa kushuka daraja. Hivyo kuanzia kwenye raundi ya 26 27, masuala ya rushwa huenda yakawemo humo. Hebu tusubiri tuone itakuwaje. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako. Tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.